Ila wanaacha vitu vyao nyuma. Anasema mtumikie Mungu kwa nini? Nguvu zako zote, mali zako zote na kila kitu chako. Kwa hiyo unapomwamini Mungu, wewe jua tu Mungu hataki tu kimwili chako, anataka kila kitu chako, yani kiroho chako, kimwili chako na kila kitu chako ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuwa ni matangazo kila siku, wazee wanahangaika mpaka madaftari yanakuwa makuukuu kwa ajili ya kutangaza kila siku, nani gari na nini, nyumba. Tulianza zamani tukajitoa, lakini kutoa inakuwa ni shughuli. Bwana Yesu atuhurumie. Unajua, unapotia ahadi jifunze sana kuibandua haraka, kwa sababu hatujajua kesho yetu itakuwaje. Kwa kweli kweli, wewe jua tu Mungu hapendi tu kimwili chako hapa, anapenda kiroho chako na anapenda na vitu vyako. Ndio maana unapokuwa naokoka, kila activity inayoendelea kwenye kanisa, kama ni kuchangiza vitu, jitahidi uwe kimbelembele. Bwana Yesu asifiwe. Kwani vimali vitatupeleka wapi? Si akina Michael Jackson walikufa wakaviacha tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vyema sana pesa yako ama vitu vyako ukawa umevitumia vizuri kwa ajili ya Mungu. Tuko tayari kutoa pesa kiasi kingi kwa ajili ya michango, tumchangie ulimwengu ameoa, tumsaidie. Mnatoa pesa nyingi kwa ajili ya kunisaidia mimi, mnakosa kutoa pesa nyingi kwa ajili ya kumsaidia kazi ya Mungu na kupata kanisa. Mungu atuhurumie sana. Tuko pamoja? Mimi huwaga siongee mambo ya rohoni sana, mambo ya rohoni sana namwachia maadhibisho na mzee Mmonga watakuwa wanahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachotaka kuongea ni hiki. Ni vibaya sana unaacha kumtolea Mungu pesa ambayo ulikuwa nayo, unasubiri ulimwengu aoe ili uje utia mchango. Kwani ulimwengu alikuwa hajajipanga? Mungu atuhurumie sana. Jana tulikuwa ibadani, tulifukuzwa pale. Tumekata ibada kule, tumekuja tena kwanza hapa. Upako umeshakimbia. Ila tungekuwa na jengo, tungekimbizwa hivyo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unajua vitu vingine sio lazima wazee watoke jasho sana kuongea. Hata wewe akili yako tu ya kibinadamu lazima ifikirie. Kwa umeokoka kweli kweli, wewe jua tu vitu vyako pia na vyenyewe viwe moja kati ya sehemu ya kufanya ibada, ama viwe moja kati ya vitu ambavyo vitasaidia kazi za Mungu ziendelee mbele. Lakini pia muda wako. Kuna wale wazee watuko pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Hatuhitaji tu roho yako, tunahitaji na mwili wako. Wiki moja kanisani, wiki tatu nyumbani, mwezi unapita. Alafu huyo bado ni muumini wa Methodist. Mungu atuhurumie sana. Tuko pamoja? Jitahidi sana, jitoe wewe, toa vitu vyako na toa muda wako kwa ajili ya Mungu. Tunanunua vitu vya gharama kubwa, nguo za kungarangara. Mimi ndo maana navaga vyangu vimanguo havinaga gharama nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki kimoja ndio maana mtaniona kila wakati nimetokea tu na hiki, lakini hivi sijapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Sina muda wa kwenda kila wakati. Wakati mwingine nikipata kadogo najaribu nimsaidie nani, kuliko nikae na vimabegi vingi vya manguo ambavyo baadaye yani sitakuja hata tu nivivae vingi. Unajua wema ni akiba ambapo pia hata Mungu anaukumbuka. Ila vimanguo utaviacha, kwani kaburini unazikwa na suti ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa zingine zote watabakia wanazigombania. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wafikirie hivyo vitu ungevitoa na kutoa kwa Mungu. Mungu wema anaukumbuka. Biblia inasema kwamba damu ya Abeli ilisikia mpaka mbinguni. Kwa nini? Sadaka aliyoitoa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Huo ndio ukweli huo. Muulize mwenzako, unajitoa tu wewe ama unatoaga na vitu?